Shule ya msingi ya Migori katika kaunti ndogo ya Suna Magharibi ni mojawapo ya waliofaidika na mpango wa kuwawezesha watoto walemavu kupata elimu. Shule hiyo imejengewa madarasa mawili na maabara yenye thamani ya shilingi milioni 3.
We came to Migori because we have funded the construction and furnishing of this classroom and workshop block, 2 classrooms and 1 workshop at a cost of 3 million Kenya shillings. And today we are here to commission.
Utafiti uliofanywa na Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu ulifichua kuwa Wakenya milioni 1.7 wanaoishi na ulemavu ni asilimia 39 pekee ambao wamehudhuria shule za msingi za kawaida na asilimia 9 pekee wameendelea na shule za upili. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Migori, Moses Maranda, amesema tayari kitengo maalum cha wanafunzi wenye ulemavu kimesajiliwa na Wizara ya Elimu na tayari walimu wametumwa kufanya masomo shuleni hapo.
The building is having 2 classrooms and 1 workshop, which is going to cater for the children living with the mental cases. And right now in Migori Primary School, we have now a school, a full school, which is now registered by the Ministry of Education, and even the TSC has brought in a new head teacher of the school called Migori Special School for the Intellectually Disabled.
Mfadhili wa baraza hilo, Profesa Julia Ojiambo, alisema kuwa serikali imejitolea kuwapa watoto wenye ulemavu fursa ya kupata elimu kama raia mwingine yeyote nchini.
We are ensuring that this goes towards, because we cannot fight if we can't provide facilities. The children with disability are completely helpless and they belong to us. They depend on us to provide. If we provide facilities, they obviously will come out, and that means inclusiveness.
Makala ya elimu na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.